Zingine zenye zinakuja, na tunaamini kama leo wamepata nafasi na pia wakaitumia vizuri.
Tumeshuhudia nafasi ambazo amezipata Clement Mzize katika kipindi cha kwanza ambacho amepata nafasi ya kucheza. Ni kama vile wachezaji walikuwa wanamtafutia yeye tu nafasi. Ni maelekezo kutoka kwako au wachezaji waliamua kufanya vile?
Sio kumtafutia, ni gisi mchezo ulikuwa cross kadhaa, na pia ni mtu mwenye ni mzuri kwenye box, ni mzuri kwa kufanya running behind defenders. Sio kusema kama ni maelekezo, hapana, ni mtu mwenye alikuwa kwenye fasi sahihi, muda sahihi.
Hat-trick, anaondoka na hat-trick Clement Mzize.
Na mimi nawazia kwanza amefunga hata goli zinapita hata tatu. Sijui vizuri kama goli la pili lilikuwa la kwake wala la mchezaji wa kurugenzi amejifunga, lakini ni kitu kizuri kwake, kina build confidence kwake, kinampatia ile kujiamini na inatupatia na sisi pia machaguo katika mechi tofauti.
Umeridhika na ushindi huu wa goli 8 bila shaka?
Nimeridhika na magoli, lakini naweza sema kama performance ya kwetu haikukuwa consistently good. Naamini kama kulikuwa nafasi ya kucheza mchezo mzuri kuliko wenye tumecheza, lakini kitu kikubwa ni tumevuka hii round, tunaenda kujiandaa kwenye mechi za kufuata.
Kocha, kwa msimu uliopita mlikuwa mna idadi kubwa ya kufunga katika michezo ya ligi kuu, pengine labda ushindi huu wa goli nyingi itarejesha hali ile ya kushinda magoli mengi katika michezo ya ligi kuu?
Kila mechi iko different, lakini naamini kama ina build ile confidence ya kuona kama tukicheza right way tunaweza tukafunga magoli, na pia naamini kama wachezaji na yao wana nia na njaa ya kucheza wakati wanacheza kufunga magoli mengi.
Na timu ikiwa ina wachezaji wengi hivi wenye uwezo kama wewe kocha, huwa inakupa wakati gani mgumu?
Naweza sema kama sio wakati mgumu, naweza sema kama ni matatizo mazuri, ni kukuwa na matatizo mazuri kuliko kukosa machaguo. Bora uwe na machaguo mengi afu upate matatizo kufanya hayo machaguo.